Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Licha ya kansela wa Ujerumani Angela Merkel kushinda kwa mhula wa nne, chama kinachopinga wahamiaji kimeshinda viti kwa mara ya kwanza tangu vita kuu vya pili vya dunia.
Electoral Authority has called.
Mwezi mmoja tu umebaki mpaka marudio ya uchaguzi wa rais wa Kenya ufanyike, lakini je, utafanyika? Upinzani wazungumza.
Tunataka IEBC na commissioners haswa waamuke, wachukue wajibu wao vile wanatakikana wachukue kulingana na katiba, wachukue disciplinary action kwa wale walishindwa kazi.
Baada ya wiki kadhaa za maandamano nchini Togo, kumekuwa na madai ya msako wa kikatili wa serikali dhidi ya wafuasi wa upinzani na nguvu za kupindukia kukomesha maandamano. Katika habari za michezo usiku huu, Arsenal uwanjani. Je, Arsene Wenger kuondoka katika nafasi ya 12 kwenye msimamo wa ligi kuu? Wanakutana na West Brom muda mfupi ujao. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Huenda ni ushindi wa Angela Merkel akishinda kwa mara yake ya nne kuwa kiongozi wa Ujerumani, lakini chama chake kilipata kura chache baada ya mihula kadhaa. Na huku akijaribu kuunda serikali mpya ya ushirika, chama kimoja anachosema hawezi kufanya kazi nacho ni kile cha mrengo wa kulia cha kizalendo AfD kinachopinga sana wahamiaji, ambacho kimepata viti bungeni kwa mara ya kwanza. Lakini siku moja baada ya kuwa chama cha tatu kikubwa bungeni, migawanyiko tayari imetokea, huku kiongozi mmojawapo wa chama hicho akisema atakuwa bungeni kwa kujitegemea. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Chama kipya kimeingia mjini na wanazungumzia mapinduzi ya siasa za Ujerumani. The Alternative for Germany au chama cha AfD kimeibuka miaka 4 iliyopita. Wanapenda siasa za umaarufu, wanapinga wahamiaji, wanapinga Uislamu na wanaelezewa na vyama vikuu vya Ujerumani kuwa ni sumu. Lakini kwa asilimia 12 ya kura walizopata, watu milioni 5 wanawaunga mkono. Hivi sasa chama chao ni cha tatu kwa ukubwa bungeni, kikiahidi kuwapa kipaumbele kwanza wananchi wa Ujerumani.
Tutawawinda, tutamuwinda Bibi Merkel na tutachukua tena nchi yetu na watu wetu.
Lakini katika mkutano na waandishi wa habari leo asubuhi, nyufa tayari zimeanza kuonekana katika uongozi. Mwenyekiti wa kundi hilo Frauke Petry akitangaza anaachana na chama hicho, aliwaeleza waandishi wa habari kuwa lugha ya chama hicho imekuwa kali kupita kiasi. Wanazungumzia juu ya kuachwa kwao nyuma, kusahauliwa na jinsi Bibi Merkel alivyoshughulikia mchafuko wa wahamiaji.
Ni sawa watu kuja Ujerumani wakati wanapohitaji kweli msaada, lakini tuna watu masikini pia.
Angela Merkel hasemi mengi, lakini katika sherehe za chama chake jana usiku alisema wazi kuwa licha ya kupata kura zaidi, ukweli kwamba watu milioni 1 miongoni mwa wanaomuunga mkono walichagua badala yake chama cha AfD kumemtibua sana.
Tutawajibika kuwashawishi wale waliokipigia kura chama cha AfD kurejea kutunga mkono kwa kutatua matatizo yao, kusikiliza wasiwasi wao na hofu zao, na kwa siasa nzuri.
Lakini kwa mwanamke mwenye nguvu nyingi duniani katika nchi tajiri kuliko zote Ulaya, uhakika na utengamano ulichokifaidisha kwa muda mrefu kile kinachoitwa mashine ya Angela Merkel umepambana na changamoto kubwa. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Mataifa unasema Urusi inakiuka vikali na kuvunja mara nyingi makubaliano kuhusu rasi ya Crimea, himaya iliyochukuliwa kutoka Ukraine mwaka 2014. Ukiukwaji huu ni pamoja na kupuuza kesi za watu kukamatwa, kupotea kwa watu, pamoja na kunyanyaswa na mateso makali.
Marekani imeongezea wigo wa zuio lake tata kwa nchi zinazoruhusiwa kuingia nchini humo. Sasa watu kutoka Korea Kaskazini, Venezuela na Chad. Ikulu ya White House imesema uamuzi huo unafuatia mapitio ya taarifa zilizotolewa na serikali za kigeni. Sudan, moja ya nchi sita kubwa za Kiislamu, imetolewa katika orodha ya kwanza ya Rais Trump. Mwanamke raia wa Misri aliyeaminika kuwa na uzito mkubwa zaidi duniani amefariki dunia. Alikuwa na umri wa miaka 37. Kuna wakati Eman Ahmed Abdel Atai alikuwa na uzito wa kilo 500. Alilazimika kukaa nyumbani kwa miaka 25 kabla ya kwenda India kwa upasuaji kupunguza uzito. Alikuwa anatibiwa Imarati wakati alipofariki. Zimebaki wiki 4 kwa raia wa Kenya kurejea tena kwenye uchaguzi. Wakati uchaguzi kusubiriwa, muungano wa vyama vya upinzani NASA umepanga maandamano makubwa hapo kesho kushinikiza kuondolewa kwa afisa mkuu mtendaji wa makamishna wa tume ya uchaguzi Ezra Chiloba na wengine kwa madai ya kuvuruga uchaguzi wa Agosti 8. Mahakama ya juu kabisa ilifutilia mbali uchaguzi huo kutokana na kugundulika kuwepo na kasoro. Mapema leo nimezungumza na mmoja viongozi waandamizi wa NASA Bwana Musalia Mudavadi aliye ziarani hapa London. Kwanza nimetaka kujua hisia zake baada ya Jubilee kudai kuwa alihusika na udukuzi wakati wa uchaguzi uliopita.
Ningependa tu kusema hilo ni jambo la kuchekesha na la kushangaza kwa sababu sisi ni raia, sisi tuko nje, tutapataje nafasi ya kuingia kwa server ya IEBC?
Nimeona nyinyi au tuseme NASA mmetoa saa 24 makamishna kadhaa wa tume ya uchaguzi IEBC wawe wameondolewa, na vile vile mmeitisha maandamano. Sasa hamuoni kama labda mnaleta vurugu nchini Kenya?
Hapana, hatuleti vurugu. Mahakama Kuu ilisema kwamba IEBC ilishindwa kuandaa uchaguzi kulingana na sheria. IEBC sio vyombo tu, IEBC pia ina watu kule ndani. Hao wote inaonekana walishindwa kutekeleza wajibu wao.
Sasa kama kwa mfano mkifanya hayo maandamano kesho na bado tume hiyo ya uchaguzi haitobadilishwa, mtafanya nini?
Sisi hufuata sheria. Kuna maandamano na pia kuna kotini.
Hamuoni kwamba mnazidi kusogeza muda? Kwa sababu bila shaka hata Wakenya wengi wameshachoka kusubiri, wanataka uchaguzi ufanyike, watu waendelee. Maanake hiyo bila shaka itasogeza hata siku ya uchaguzi.
Wakenya hawajachoka kusubiri, lakini Wakenya wamechoka na uchaguzi ambao sio wa haki. Wakenya wanataka systems zetu zibadilishwe, watu wahakikishe kwamba tukienda kwa uchaguzi tarehe fulani na tunachagua mtu fulani, wache ionekane alishinda kihalali ama alipoteza kihalali.
Lakini Mheshimiwa Mudavadi, kama tunavyojua katika sheria ni kati ya siku 60 na mpaka sasa hivi imesema kwamba uchaguzi utakuwa tarehe 26, na hayo matakwa yenu mpaka sasa hivi kama hayajatekelezwa, sitavuka zaidi ya siku 60. Kwa hiyo hapo mtakuwa kwa namna moja mmekiuka katiba tayari.
Sasa makosa siyo yetu, mtu amekuibia. Sasa mimi nashangaa IEBC imedhulumu watu wa Kenya na watu wanazidi kuipembeleza IEBC. Watu wanazidi kuonyesha kwamba wana sympathy na IEBC, lakini hawana sympathy na wale wamedhulumiwa. Wale wamedhulumiwa ni Wakenya. Kwa hivyo sisi tukifuatilia, tunataka IEBC na commissioners haswa waamuke, wachukue wajibu wao vile wanatakikana wachukue kulingana na katiba, wachukue disciplinary action kwa wale walishindwa kazi, waambie Wakenya sasa tumesafisha hapa, tuko tayari kuenda mbele.
Kumekuwa na wafuasi wengi au wagombea wenu wengi kutoka NASA wamehamia Jubilee. Haiwapi mashaka kwamba uwezekano wa kushinda haupo?
Hapana. Unajua kile kinafanyika, wengine wanaambiwa kuna madeni yenu kwa benki, serikali itaenda kusukuma hizo benki waitishe madeni zenu, foreclosure. Kuna wengine
Lakini hata wewe ukipewa kama hivyo una madeni, si utakubali tu.
hapana, hapana, kwani madeni hayaui. Ugonjwa ndio huo watu. Hata kule kwa Jubilee kuna wengine wanakuja upande wetu wa NASA.
Wanasema sasa mimi sitaki kuegemea upande huo tena, nimeona kwamba kuna wizi wengi sana.
Wenye hamuwapi kitu kidogo.
Tutawapa nini? Sisi ni opposition.
Ni Musalia Mudavadi huyo, mmoja wa viongozi waandamizi wa NASA nchini Kenya. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema anataka kuwarejesha tena wapiga kura waliokihama chama chake kwenda mrengo wa kulia. Chama cha AfD kinachopinga wahamiaji kiliibuka na mshindi wa tatu bungeni katika uchaguzi wa Jumapili. Akizungumza na waandishi wa habari, Bi Merkel amesema watu walijihisi hawathaminiwi ipasavyo. Zimebaki wiki 4 kwa raia wa Kenya kurejea tena kwenye uchaguzi. Wakati uchaguzi ukisubiriwa, muungano wa vyama vya upinzani NASA umepanga maandamano makubwa hapo kesho kushinikiza kuondolewa kwa afisa mkuu mtendaji wa makamishna wa tume ya uchaguzi Ezra Chiloba na wengine kwa madai ya kuvuruga uchaguzi wa Agosti 8. Waandamanaji nchini Togo wanazidi kushinikiza uongozi nchini humo. Wameitisha mgomo siku ya Ijumaa. Tayari njama wanazotumia serikali ili kusalia madarakani zimetambulika. BBC imekutana na mmoja wa waandamanaji anayeuguza majeraha baada ya kuhudhuria maandamano yaliyopangwa na upinzani. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Ça, c'est pour le bâton. Ça, c'est pour le bâton. Et ça, c'est pour les vitres.
Makovu haya ndiyo kumbukumbu aliyosalia nayo mtu huyu ya mapigano ya kutaka mabadiliko nchini Togo.
Ça, le grand père, ça là, c'est pour les vitres.
Anasema alikuwa karibu kufika nyumbani wiki mbili zilizopita aliposhambuliwa na polisi.
Ça, c'est pour le bâton. Emegbea ke ŋzɔn gbana axomea, axome kpo va ɖo ma ya kpo kpoa, evɔ ye kpo kpɔ sɔdzɔ.
Niliona kundi la polisi mtaani. Waliona kuwa nimetoka maandamano kwa sababu ya poda iliyokuwa usoni mwangu.
Sɔdzɔ sugbɔ kpɔ do si woagbetɔ amewo nene.
Nilijipaka ili kuzuia makali ya vitoa machozi.
Wosɔ ƒoƒo. Ye nu ke zi ɖo ŋkume eya ma sɔ ƒoƒo le ƒo kaka ŋuti anyigba.
Walinishambulia kwa ngumi na fimbo. Mmoja wao alinisukuma kupitia dirisha la duka moja.
Le dapa wɔ amewo tsã mate to le quartier me.
Niliogopa mno. Nilifikiri kuwa nitakufa.
Amewo be mate to wole ƒo wole ƒo wole ƒo le dapa kaka kpoa ke va kpɔ.
Namshukuru Mungu kwa uhai.
Waandamanaji nchini Togo wanataka uongozi wa miaka 50 kung'atuka. Rais Faure Gnassingbé amekuwa madarakani kwa miaka 12. Kabla yake babake aliongoza nchi hiyo kwa miaka 38. Maandamano yalianza mwezi mmoja uliopita. Watu watano wamefariki dunia, wengine kadhaa wamejeruhiwa au kufungwa jela, lakini uongozi hautikisiki. Baada ya maandamano, inasemekana vikosi vya usalama huvamia maeneo ambayo ni ngome za upinzani kama Bei lililoko mjini Lome. Wakazi wametuelezea wamekuwa wakivunja nyumba, kutupa vitoa machozi na kuwapiga waume kwa wake bila kujali kama walikuwa kwenye maandamano au hawakuwepo. BBC imepata video hii ya Septemba tarehe 8. Wanaharakati wa haki za kibinadamu wamesema kuwa maafisa wa polisi wameamriwa kuwanyanyasa wenyeji.
Every time people go to demonstrate,
Kila wakati watu huandamana dhidi ya mamlaka, polisi huja na kuwachapa na hata kuwakamata.
Na alipoelezewa kuwa serikali imejitetea na kusema kuwa nchi ya Togo ina uwazi na demokrasia pamoja na uhuru wa kuzungumza na hata kuandamana, alipinga hayo.
Pindi tu hakuna uhuru wa kuzungumza wala ya kuandamana, hatuwezi kusema kuwa kuna demokrasia.
Mtu huyu hatojiunga na maandamano hivi karibuni. Hata hivyo, amesema kuwa majeraha yake yatakapopona atajiunga na maandamano hadi pale mabadiliko yatafika Togo. Beryl Wambani, BBC.
Wakurdi wengi wamejitokeza kupiga kura zao katika uchaguzi wa kura maoni ya kutaka uhuru kutoka Iraq. Kura hii imezusha utata. Serikali ya Iraq imelaumu kura hiyo ya maoni kwa kusema kuwa ni kinyume na katiba. Mkuu wa jimbo la Wakurdi anasema uhuru wao ndio njia pekee ya usalama wa Wakurdi. Kuna asilimia 15 ya Wakurdi nchini Iraq na wengi zaidi wako katika majimbo matatu ya kaskazini mwa Iraq. Hawa wanajulikana kama Wakurdi wa Iraq. Suluma Kasim anaarifu zaidi.
Kizazi na kizazi kimekuwa katika juhudi kubwa ya kutaka ukombozi wao, na miongo kadha ya mateso imewafikisha Wakurdi katika hali hii. Haya ni maandamano na mkutano wao wa mwisho kabla ya kupiga kura ya maoni ya kutaka uhuru wao. Namna hakika wameitikia. Hapa wanaungwa mkono sana sawa na kupingwa sana.
Karibu kila mahala, hasa Baghdad.
الأمر الواقع بالقوة، وأن هذا المنطق سيفشل كما فشل البعث الصدامي في فرضه على العراقيين بالبطش وقوة السلاح.
Waziri Mkuu Haidar al-Abadi ameonya kwa njia ya televisheni kwamba mtu yoyote atakayechokoza Iraq atakabiliwa ipasavyo.
إن التفرد بقرار يمس وأمن ويؤثر على كل مواطن وعلى أمن المنطقة عبر
Kuchukua hatua ambayo inaweza kuathiri amani ya Iraq na watu wake ni kitu kisichokubalika. Kura ya maoni ya Wakurdi ni kinyume na katiba ya Iraq.
إجراء استفتاء على انفصال من طرف واحد.
Hatutoitambua wala kukubali matokeo ya kura hii.
Lakini hata wakati akitamka hayo, kiongozi wa Kurd Masud Barzani, bila kujali, amekuwa akiwahutubia waandishi wa habari. Hakutilia maanani kwamba kura hiyo inaweza kusababisha mgogoro mpya Mashariki ya Kati.
ئێمە بیر لەوە ناکەینەوە و ئێمە دەست پێشخەریش ناکەین.
Hatuna nia yoyote wala hatuanzishi fujo zozote na wala hatutarajii hayo, na tunatumai na wengine hawatofikiria kuanzisha hayo.
Lakini tayari jambo hili linatukanganya. Angalia, kuna vifaru vya kijeshi vya Uturuki katika mpaka wa karibu na eneo la jimbo la Wakurdi. Hili ni jaribio tu la kijeshi, lakini linatoa ujumbe. Uturuki ina idadi ya jamii ya Wakurdi nchini kwake. Inasema kura hii ya maoni ni kosa kubwa sana. Wakurdi wenyewe wanaamini kwamba historia inabadilika kwa manufaa yao. Wanasema kura hii ya leo inahusu uamuzi binafsi na demokrasia. Kwa hali yoyote ile, hivi sasa hakuna tena kurudi nyuma. Suruma Kasim, BBC.
Katika habari za michezo, baada ya kidogo, Kenya yapokonywa tonge mdomoni. Shirika la soka Afrika CAF laipokonya nchi hiyo nafasi ya kuandaa michuano ya kombe la mataifa Afrika kwa wachezaji wa nyumbani. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Ligi kuu ya England inaendelea usiku huu wakati Arsenal wakiwakaribisha West Brom kwenye dimba la Emirates. Arsenal hawatakuwa na mshambuliaji wake Danny Welbeck ambaye atakuwa nje kwa takriban mwezi mmoja kutokana na jeraha la nyonga. Mesut Ozil huenda akarejea uwanjani baada ya kupata nafuu ya jeraha la goti, huku Theo Walcott huenda naye akaweza kucheza baada ya kuumia katikati ya wiki. Kwa upande wa West Brom, Gareth Barry huenda akavunja rekodi ya kucheza mechi nyingi za ligi kwa kufikisha mechi 633. Matokeo ya mchezo huo utayapata katika bbcswahili.com. Kenya imepoteza nafasi yake ya kuandaa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa Afrika CHAN. Shirikisho la kandanda la Afrika CAF liliondoa nafasi hiyo kwenye mkutano uliofanyika mjini Accra nchini Ghana. Kwa mujibu wa ripoti ya wakaguzi, ni kiwanja kimoja tu kiko tayari kati ya vinne vinavyotakiwa kwa ajili ya michuano hiyo inayojumuisha timu 16. Kenya ilipewa nafasi ya kuandaa michuano ya CHAN mwaka 2015, lakini serikali ndio kwanza imetoa dola milioni 42 wiki iliyopita kwa ajili ya maandalizi.
Kwa sababu ya shida tulionayo katika siasa na kwa sababu hawajui wanatarajia lini tutamaliza uchaguzi lini na tuwe na president lini, hatuwezi kuhakikisha kwamba Novemba mwezi wa 11 tutakuwa tayari na kwamba hakutakuwa kuna siasa hapa Kenya.
Katika kujisafisha, Kenya imesema itaendelea na maandalizi ikilenga kuandaa michuano ya kombe la dunia la chini ya miaka 17 itakayofanyika mwaka 2019. Afrika Kusini na Morocco zinatajwa kuwa huenda zikapewa nafasi ya kuandaa michuano hiyo. CHAN hufanyika mwezi Januari hadi Februari. Mashabiki wamesikitishwa na Kenya kupoteza nafasi hiyo.
Imekuwa hasara kwetu kubwa kama sisi vijana, tulitaka kwenda huko kuona.
Tukiwa na sport, si tunaweza uza vitu huko, wasee wauze vitu, alafu si pia at least tukue kwa ile rate Kenya imewahi host hii kitu na imekuwa successful. But saa ni kama gava haikushughulika sana, ni kama ilikuwa imenini na hii mambo na election and stuff, kwa sababu ni stadium moja pekee so far ndio ilikuwa ready.
Oh, hii ingetupatia nafasi ya kwenda kuangalia zile mpira, sababu Kenya haijai kuwa na zile opportunity ya kutengeneza hizi mpira for a long time since 1990s. Kama vile wali host athletics pale Kasarani, ingekuwa nafasi murwa sana kwa sisi kwenda kujionea zile mpira.
Jose Mourinho hatopewa adhabu zaidi baada ya kutakiwa kuondoka uwanjani kwenye mechi kati ya Southampton dhidi ya Manchester United siku ya Jumamosi. Mourinho alitolewa uwanjani na mwamuzi Craig Pawson kwa kosa la kutoka nje ya eneo lake la ufundi hadi uwanjani. United walishinda mechi hiyo 1-0. Baada ya kupokea taarifa ya mwamuzi wa mchezo, chama cha soka cha England FA kimesema hakuna adhabu zaidi itachukuliwa. Msimu uliopita Mourinho alipewa adhabu mara mbili kutokana na makosa ya uwanjani. Na katika tenis, Ulaya imeshinda kombe la Laver baada ya kuichapa timu ya dunia mjini Prague. Alikuwa ni Roger Federer aliyeshinda mechi ya kuamua, lakini alipewa wakati mgumu na Nick Kyrgios wa Australia. Federer hatimaye alishinda kwa michezo 11-9 katika seti ya kuamua mshindi. Ulaya wakapata ushindi wa jumla point 15-9. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na katika taarifa maalum basi, baada ya michezo kuhusu biashara inayotokana na vifo, tunaangazia jiji la New York nchini Marekani, ambapo gharama ya kuzika ni ghali mno kama ilivyo gharama ya kuishi huko. Maeneo ya kuzika watu katika makaburi huwa za bei ya juu zaidi jijini humo kuliko hata ile ya mali isiyohamishika. Munira Hussein anatusimulia.
Eneo la Brooklyn jijini New York ambako ardhi ni ghali sana, si ajabu kwamba hata makaburi yanabagua watu kutokana na bei za juu. Eneo hili la makaburi lina nafasi ya kupanuka, lakini pia wanajaribu kutumia nafasi walionayo vizuri. Lakini kwa bei ya dola 2400 kwa kila mita moja za mraba, hii ni sehemu ya ardhi yenye thamani ya juu zaidi jijini humo.
It's just like buying real estate, location, location.
Ni kama kununua eneo la mali isiyohamishika, kaburi ambalo litazikwa watu watatu, tunawazika mmoja juu ya mwingine.
A grave that will two or bury three people, and we bury one on top of the other, can start as low as $4,500 and can go as high as 18,000, depending on the location.
Inaweza kugharimu kutoka dola 4500 hadi 18,000 kulingana na eneo.
Zoezi la kuchoma maiti badala ya kuzika limeongezeka New York, lakini bado linaacha swali kuwa jivu lifanywe nini?
This is a little closer to the New York border right here. This one comes from,
Joseph Kasara hutafuta matale duniani kote ili kutengeneza mawe ya makaburi na makaburi makubwa. Watu wengi zaidi huchoma maiti, lakini kulingana na Kasara, jivu mara nyingi huachwa kabatini na kusahaulika.
we're working with the cemeteries to create programs, very cost efficient, to have people's cremated remains buried in the cemetery, a place where families can gather, have their name on a wall.
Tunafanya kazi na wanaotunza makaburi ili kuunda mipango, kuwa ni bei nafuu zaidi kuzika jivu za maiti iliyochomwa kaburini, mahali ambapo familia zinaweza kukusanyika, kuweka kumbukumbu kwenye ukuta.
Because if your name wasn't inscribed on a
Katika miji kote duniani, gharama ya kuzika inazidi kuongezeka kwa kuwa ardhi inatumika kwa manufaa mengine, lakini katika miji kama New York ni vigumu kuweka bei kwa kumbukumbu.
Na sasa tuangazie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza na Ali Mdeme. Yeye anasema ukweli ni kwamba viongozi wa mpira Afrika Mashariki ni wababaishaji tu. Tanzania walipewa 2019, cha ajabu mpaka sasa maandalizi bado, tunaweza kupokonywa. Ni kutokana na ile taarifa ya michezo. Mzaile Kiando yeye anasema kinachoniuma ni kuwa nilijiandaa kwenda Nyayo Stadium kuangalia wababe wetu wa Afrika wanavyopepetana. Sasa huko Morocco nitafikaje hiyo nauli? Maana Kenya ni 40,000 kutoka Bongo. Elia Mrenya Gidagaruda anahisi kuwa Afrika Mashariki bado kisoka ukilinganisha na nchi kama Afrika Kusini. Kwa kweli ni pigo kwetu, anasema. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa basi tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye kumekuwa na gumzo kubwa nchini Japan juu ya nyuki wa rangi ya bahar walioonekana kusini mwa nchi hiyo. Inaaminiwa viumbe hao wa aina yake wanaleta bahati. Watalii wamejimwaga kwenye bustani waliogundulika nyuki hao. Wadudu hao wamepata umaarufu mkubwa kiasi hata wafanyakazi wanapiga picha mitandao ya kijamii kuwaonyesha watu. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.